Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum, mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa kipindi chako pendwa, kipindi hewani Almanafia. Na kipindi hiki kama ambavyo ilivyokuwa ada, ikiwa ni mgeni tunakuwa naye Sheikh Sharif Mikidadi Robert Matongo ambaye ni kijana ameanza kazi ya dawa akiwa na umri mdogo sana, lakini pia ameweza kuwafanyia dua watu wengi na wamefanikiwa alhamdulillah. Naye leo yuko hapa na tutazungumza naye mengi. Basi nimpe fursa kwa ajili ya kukusalimia na baada ya hapo tuendelee na kipindi chetu. Karibu Sheikh Sharif.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam kwa niaba ya mtazamaji wa rahmatullahi wa barakatuh. Bila shaka umepata kufuatilia vipindi vyetu vilivyopita ambavyo shekhe alikuwa akieleza mambo mbalimbali, miongoni mwa hayo ni dua kubwa. Basi inshallah leo tutaeleza kidogo kile ambacho shekhe amekusudia kukifungua, na baada ya hapo aje kutupa fursa sasa ya kutueleza hiyo dua kubwa itakuwa na mambo gani na itafanyika lini insha Allah. Sheikh Sharifu, umekuwa ukizungumza sana maudhui ya uchawi wa aina mbalimbali. Hivi leo tunajifunza nini katika maradhi ya uchawi?
Basmalatu biismi rahim rahman hamdan lillahi alwahidu dayan wassalatu wassalamu ala almustafa sayyid walad adnan salatu wassalamu alayka ya abi rahman biabi wa ummi anta ya khaira alwara assalatu wassalamu alayka muwattara bilwahyi walqurani kuntu mutahhara wa ba'd.
Mashaallah.
Ama baada ya kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam alladhi fa'allamana dina alislam, mwalimu wetu wa dini hii ya Uislamu, yeye na masahaba zake na ahli zake kwa ujumla.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sheikh Rajab, tupo katika anwani ya sihir.
Naam.
Sihiri ni uchawi, na tunauzungumzia kwa sababu ndo matatizo tunayokutana nayo kila siku.
Kila siku.
Tunazungumzia ili watu wapate kujijua, wajue kwamba hasidi ziko, sihiri iko. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema laiti kama isingekuwa ain, yani kijicho na hasad, laiti kama isingekuwa dua, basi umma wangu wote ungeangamia na ain na hasad. Bimaana Mtume anaonyesha kwamba hili ni jambo ambalo limekithiri, watu wakirogana, watu wakifanya uchawi. Sasa kwa mfano kuna uchawi unaitwa sihiri mutafadhilat bil jasad. Hii ni sihiri ambayo anafungiwa mtu katika mwili. Sio kila sihiri ama sio kila uchawi wewe unaumwa. Yani sio kila uchawi unaofanyiwa basi wewe utakupa maradhi. Hii sihiri ambayo inafungiwa mtu katika mwili ni sihiri ambayo lengo lake ni kumharibia mtu maisha. Na wale wanaofanya sihiri hii huwa wanatafuta kitu ambacho kinaitwa koroboi. Koroboi vijana Gen Z tunasema, sijui kama wanazijua zile taa za zamani zile za kiasili ama ile chemli.
Koroboi kiasili zile.
Halafu ile ina kitu kama utambi ule, inakuwa ni kama nguo.
Tambi.
Basi wale watu wa sihiri huwa wakiandika majina ya yule mtu anayemkusudia aharibikiwe. Halafu inachukuliwa glasi ama wanaweza wakachukua kitu chochote ambacho ni cheupe, basi kikawekwa juu, alafu ikawashwa ile koroboi ikawaka mpaka kile kitu kikaingia weusi. Ile koroboi tunajuaga inaingia weusi, inaingia weusi, alafu ile koroboi inawaka mpaka inazimika.
Allah.
Basi shekhe, wewe kama ulikuwa una muonekano mbele za watu, ule muonekano unapotea.
Allahu Akbar.
Kama ulikuwa wewe ni mfanyabiashara, ukisimama dukani kwako unauza shekhe, basi ile inaingia kiza fulani.
Ingia kiza fulani.
Duka hilo hilo ambalo ulikuwa unasimama wewe, watu wanakuja kwa ajili yako, wewe huuzi. Lakini shekhe ilivyo, akisimama mtu mwingine anauza. Yaani unakuwa hawatageti ile biashara yako, wanakutageti wewe binafsi.
Wewe mwenyewe. Allahu Akbar.
Fahamu? Ndio unaona kuna posa nyingi, mtu labda anakuja kuposwa, lakini ndoa inaharibika.
Okay.
Fahamu, posa zinarudi. Mtu anaweza akakutana, mtu shekhe akakutana na watu labda ni mfanya biashara, watu wakampenda, bwana tutafanya biashara na wewe, ama wewe utakuwa partner wetu, tutainvest.
Wakazungumza shekhe madili ya pesa kubwa, alafu nashangaa wale watu wakageuka tu. Sihiri mutafattatu bil jasad, mwili wako unafunikwa, yani tunasema wanautia kiza mwili, unakuwa huonekani shekhe mbele za watu, alafu inaenda unaanza kudharaulika.
Allahu Akbar. Ndio.
Unadharaulika mbele za watu, unadharaulika, unakuwa ni mtu ambaye hata kama mtu ulikuwa una thamani
Inapotea.
inapotea. Na hii sana wale hata wanafanyiana sana watu wa politics, watu wa siasa. Kama mtu alikuwa ni mgombea, unakuta kuna mtu anaongea watu wanamkubali, wanamuelewa, afu inafikia pale yule mtu
Anapuuzwa.
anapuuzwa tu, hata kama anaongea kwa maana. Mtu alikuwa ana ushawishi, anaweza akawaambia watu, ama mtu kazini, mtu alikuwa ana ushawishi katika labda mauzo, mtu alikuwa na ushawishi, alikuwa akifanya ile biashara akiitangaza, watu wanamuelewa, wanakuja kwenye kampuni, lakini baadaye yule mtu anakuwa hata akizungumza na watu, watu hawamuelewi. Mara kampuni inaanza, sisi tumeona kama mtu wetu wa marketing ama mtu wa ushawishi wetu ana haingizi kitu watu, mara wewe bwana hutufai.
Allah.
Unaelewa? Inakufunika shekhe, unakuwa huonekani. Unafahamu? Kama mtoto wa kike unaweza ikafikia pahala wewe wanasema uko kwenu watu wanapita tu, wanaolewa wengine wengine, wewe uko tu. Kuna watu hapo wanaolewa wadogo zao, mdogo wake mdogo wake, lakini yeye yuko tu, na unakuta mashallah ni msichana mzuri tu. Unaweza kukuta wewe una hii sihiri mutafattatu sasa umefungwa mwili wako kiza, unafahamu, huonekani wewe, unafahamu.
Allah.
Kwa hiyo hii ni sihiri ambayo inafanyika. Jamaa, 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 kimbilieni sana katika dua na kumwomba Mwenyezi Mungu.
Inshallah, inshallah.
Jikingeni na maadhatin. Dunia imeharibika, watu wanafanyana sihiri, watu wanaharibiana, na mtu anaweza kuwa hujamkosea kitu. Yule Sheikh Rajab akija pale katika msikiti ama akija pale katika kijiwe chetu akiongea kitu watu wanafurahi, wanacheka. Basi huyu tumfunge shekhe, wewe unaweza ukafika pale, ukifika ndo watu wanainuka.
Allahu akbar.
Unafahamu? Unakosa msaada, yani kama vile mtu ambaye unakuwa huonekani.
Kosa thamani.
Unakosa thamani, unaweza ukamweleza mtu jambo lako na anaijua hali yako kwamba ni mtu mwenye uwezo wa kusaidia, lakini hakusaidii. Sheikh Rajab, huja kuona kwamba mtu anakwenda ana mtu wake ama ana ndugu yake ambaye ana uwezo mkubwa wa kimali, labda ni tajiri mkubwa, lakini anachokitaka kwake labda Sheikh labda anataka jambo labda la 50,000 tu ama 20, lakini yule mtu anamkwepa.
Namkwepa.
Na anaweza akaja mtu yule mtu akamfanyia jambo kubwa mpaka anashangaa, mimi huyu bwana na nini naye? Mbona yeye anafanya majambo makubwa na mimi sifanyiwi kitu? Ni sihiri hii mutafarrid bil jasadi, mwili wako unatiwa kiza, mwili wako unakuwa huonekani, mwili wako unakuwa unadharaulika.
Allah.
Hii ndio sihiri leo ambayo tumeizungumzia.
Shukran Sheikh Sharifu Mikdadi Robert Matongo. Nadhani mpenzi mtazamaji umesikia ule moshi ule wa koroboi una siri kubwa sana kwa wachawi. Ukiona mtu mambo yake yanakwenda yanashuka yanaharibika yanaharibika, unatumika uchawi huu. Elekea katika dua. Sheikh Sharifu anasema ukiona hali hiyo, kimbilio lako ni dua. Allahu Akbar. Kipindi hewani Almanafia, tunapata manfaa kupitia Alhaj Sheikh Sharifu Mikdadi Robert Matongo, kijana ambaye ameanza kazi ya dawa akiwa mtoto mdogo, amewafanyia watu dua wengi, wamefanikiwa akiwa mtoto mdogo, na bado kazi hiyo anaendelea nayo katika umri wa maisha yake. Alhamdulillah, Sheikh Sharif, tumepata faida katika hii aina ya sihiri. Na kabla ya kuingia kukuuliza kuhusiana na ile dua kubwa, kuna yule mama wa Burundi aliyetumia hii dawa ambayo ameitoa na kile kisa ambacho amekueleza, hebu kwa manufaa ya wapenzi watazamaji, hebu jaribu kidogo, nini kimetokea baada ya kutumia dawa?
Shifaat jasadi min niran alhasad ni dawa ambayo tunawashauri sana watu watumie, special kama hawa ambao wamefunikwa, huonekani katika kazi yako, huonekani katika jambo lako.
Mashallah.
Huyu mama yeye alikuwa ameolewa katika ndoa ya wake wawili, fahamu, lakini yeye alikuwa ni mke mkubwa.
Mashallah.
Mume wake alivyooa kwanza akawa yuko sawa kama haki zake kila kitu, lakini mara ghafla yule mwanaume akabadilika,
Allahu Akbar.
akawa hamthamini yule mama, mpaka pesa ya kula hampi, anaweza kakaa wiki mbili tatu, fahamu.
Allahu Akbar.
Na akipiga simu anamwambia, wewe mimi nimekwambia uniache, nishapata mwanamke wa hadhi yangu, wewe nakuthamini kwa sababu tuna watoto.
Allahu Akbar. La ilaha illa Allah.
Mama akatafuta huku na huku, kutafuta dua madua madua. Anasema mimi mume wangu nimeanza naye maisha katika hali ya chini, hali ya tulikuwa hatuna kitu na tunalala chini, lakini Mwenyezi Mungu akatujalia tukapata uwezo, na amekuwa akinithamini sana.
Maskini. Allahu Akbar.
Lakini alivyotaka kuoa mimi nimekubalia, ni amri ya Mwenyezi Mungu.
Allahu Akbar.
Lakini kilichombadilisha mashekhe, mimi siamini kama ni yeye bado, yani akili yangu inakataa. Unajua shara, mtu unapokaa naye katika ndoa unamjua kuna mambo anaweza akafanya, hata ukamwambia amefanya, unasema mke wangu hile anaweza kufanya, ama mume wangu hile anaweza kufanya, lakini kuna jambo anaweza akafanya akasema hapana,
Ndio. Haiwezekani. Namjua. Sio yeye.
hawezi, hayuko hivyo, unafahamu?
Ndio.
Kwa hiyo nasema mimi mume wangu hayuko hivyo, mume wangu ni mtu rahimu kwa kila mtu, na mimi amenitreat hivyo.
Mashaallah.
Basi akatupigia simu, akataka dawa, akatumiwa Burundi, akachukua chupa zake 4, akapewa maelekezo, muombe Mwenyezi Mungu, na muombe Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu nibainishie pia.
Ndio.
Chukua kidogo pia tia katika moto, kama moto moto, Mwenyezi Mungu nibainishie. Basi akatumia. Kwanza mume alikuwa ni kama vile amemwasi, haji kabisa pale nyumbani, na anatuma tu hela za matumizi peleka.
Pale nyumbani.
Siku hiyo akaja akalala pale. Lakini ilipofika zamu ya kule, kumbuka mama aliomba Mwenyezi Mungu ambainishie. Yule mwanaume amelala na mkewe, mara yule mkewe mdogo akaanza kuzungumza vitu. Wewe unatusikiliza sisi. Amelala lakini yule mwanamke. Mwanaume pia alikuwa amelala, lakini alikuwa kama akashtuka sasa. Akuta anaongea.
Nini kinaendelea?
Wewe sisi ndo tunamroga. Tunakuroga wewe mpaka umsikilizi mmeo.
Allah.
Umsikilizi mkeo.
Mkeo.
Na humu ndani kuna uchawi uko sehemu fulani.
Allahu Akbar.
Na sehemu fulani na sehemu fulani, na tunakwenda kwa sehemu fulani, wale watu wanaotajwa wanajulikana, tunakwenda kwa sehemu fulani, kwa sehemu fulani, tunakwenda kwa sehemu fulani. Yule bwana kweli kuinama chini ya kitanda anakuta kuna kitu kama pembe limefungwa hivi.
Allahu Akbar.
Kuangalia kuna picha yake.
Allahu Akbar.
Yule bwana ni mkasa mrefu, lakini ndo anazinduka.
Ndio.
Na unajua pia sihiri moja siri yake, ukishauona ule uchawi unakuwa nguvu yake unakwisha.
Unakufa. Ndio.
Kuna picha anamshtua yule mwanamke, nini hivi? Au umeonaje huko, umefikaje?
Allahu Akbar.
Yule bwana anamtaliki yule mwanamke tena, anarudi kwa mkewe.
Mkewe mkubwa.
Mkewe anatupiga simu, ana shekhe, nashukuru dawa imefanya kazi. Kwa hiyo kuna mambo anaweza akawepo, kumbe sio akili yako na mambo haya yako. Kwa hiyo hii ni moja ya Shifaatul Jasad.
Alhamdulillah. Ila.
Shifaatul Jasad ni dawa ambayo imesomewa visomo kila siku, nasema imesomewa visomo siku saba, siku saba, kila masaa imefanyiwa utaratibu huo. Nadhani watu wengi washaelewa. Kwa hiyo ni dawa iliyokuwa kubwa na inatoa shifaa kubwa. Kwa hiyo jitahidi upate Shifaatul Jasad min nirani hasad.
Mashallah. Mashallah. Alhamdulillah, mpenzi mtazamaji, kama ambavyo mmesikia Alhaji Sheikh Sharifu Mikdadi Robert Matongo, dawa inafanya kazi kwa idhini yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mkasa huu unatisha, na huyu mama wakati anapiga simu alikuwa anazungumza hali ya kuwa analia kwa sababu kitu ambacho kilichofanyika ni kikubwa na kwa muda mrefu hakijabainika, lakini baada ya kutumia dawa hii alhamdulillah mambo yamekuwa bayana. Sheikh Sharifu, katika kipindi kilichopita ulieleza makusudio ya kuweza kusaidia jamii kwa ajili ya kufanya dua kubwa, dua ambayo itakuwa na utaratibu maalum na itakuwa ina faida kubwa kwa wasikilizaji na wafuatiliaji wa kipindi chetu Almanafi. Ningetamani mpenzi mtazamaji ambaye yuko hewani hivi sasa aweze kujua ukubwa wa hiyo dua na namna zake na taratibu za kuweza kushiriki katika hiyo dua.
Naam, hii dua Sheikh Rajab kwanza ina siri ndani yake.
Ni dua ambayo huwa sipendi kuifanya, huwa siitumii sana. Ni dua ambayo utaratibu wake si utaratibu ambao unaupata kwenye vitabu, ni siri kubwa na sijawahi kulisema hili, labda leo nilisema kwa sababu ili mtu ajue faida yake. Miaka mingi sana nyuma, mimi nikiwa kijana mdogo, siku moja mimi nilisimama nikamwomba Mwenyezi Mungu, nikaswali istikhara, nikaambia Mwenyezi Mungu nionyeshe namna ya kukutaka wewe msaada pale ninapokuwa na haja nzito, na wewe ukanijibu hapo hapo.
Allahu Akbar. Unamwambia Mungu.
Namwambia Mwenyezi Mungu, nimesimama usiku nikiwa bado mdogo sana, sijui kama miaka 9 miaka 8 hivi. Nikasali istikhara, nikalala. Nilipolala nikaota mtu ananiambia utaratibu. Nikaota mtu, lakini ule mtu nilikuwa simuoni sura, yani naona mwanga, lakini hakujitambulisha yeye ni nani. Akaniambia utaratibu hilo uliotaka, ukitaka hilo fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, alafu fanya dua zingine na watu wengine. Unapokuwa na watu wewe waambie wasome hivi hivi, alafu wewe soma hivi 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 kwa ukimya. Basi nadhani hili nikakaa muda mrefu sikuwahi lakini nilikariri na haikuwahi kunitoka.
Mashallah.
Nikakaa baada ya lile tukio, nikakaa takriban muda mrefu sana, inapita miaka 3 4, sijawahi kufanya wala sijawahi kusoma. Lakini siku moja nikawa nimekutana na Sharif Hussein Badawi, nikamwambia, kwa sababu mimi Sharif Hussein ni katika watu ambao walikuwa wananipenda sana na mimi nilikuwa nampenda sana.
Mashallah. Allahumma arhamhu.
Allahumma arhamhu. Nikamwambia Said, mimi nishawahi kuota ndoto hivi, lakini asili yake mimi nilisema hivi. Akaniambia basi hilo ndo hilo, kama umeona hivyo ndo hilo uliooneshwa.
Allah.
Basi pia sikuwahi kufanya, sababu nilimwambia Mwenyezi Mungu kwa jambo zito sana. Mwaka mmoja, mwaka 2003 mimi nilikwenda Omani. Nilikwenda Omani katika watu waliokuwa wanakuja katika tiba. Tulikwenda Omani, tulifikia sehemu moja inaitwa Sahzabi Mantaka Ula pale. Kuna mjomba wangu yuko Omani anaitwa Said Alfan Al-Khaifi. Ndio tulishukia kwake mwaka 2003. Basi wakawa wanakuja watu katika dua pale. Lakini wakaja watoto fulani, wale watoto Sheikh Rajab, ngozi yao imekakamaa hivi.
Allahu Akbar.
Yani macho hayafungi, imekakamaa hivi, yani kama vile gome la mti. Alafu inakuwa inatoka kama vile magamba hivi. Kama nyoka anavyotoa magamba hivi.
Allahu Akbar.
Yani macho yako hivi yako wazi, yani kama ngozi imeshikana hivi.
Imekakamaa.
Imekakamaa, yes. Kaja mwanamke na mwanaume. Mpaka watu wengine walikuwa wanaogopa kuwatizama. Pale tukafanya dua, nilikuwa na Sheikh Isa John Luvanda. Tukafanya dua, haikuwa. Tukafanya dua, mpaka Sheikh Isa ananiambia, maradhi magumu, sisi hatujawahi kuyaona. Lakini kwanza huyu ni jini. Kuna jini anaweza kukushika mwili wako ukawa hivyo.
Kama
basi yule mzee wangu, mimi nimezunguka sana tiba, nimepeleka mpaka Ulaya lakini hamna kitu. Nimezungumza kwa mashaka mbalimbali. Nikasema hebu nimwambie Mwenyezi Mungu kwa utaratibu aliokuwa amenipa. Nikaambia kuna utaratibu huu na utaratibu huu na utaratibu huu. Nafanya ule utaratibu na mimi nikafanya utaratibu wangu, Sheikh sema, Sheikh, hii itawezekana? Naona kama ni tatizo gumu, tuambie tu sisi kwetu gumu. Basi tukafanya ile dua, nikawapa maji tu akaenda. Sheikh kesho yake wamerudi, yale macho Wanafunga kwanza.
Allahu Akbar.
Siku ya tatu yake wazima kwa Mwenyezi Mungu.
Allahu Akbar.
Kwa hiyo ni utaratibu ambayo kwa mimi huwa naamini ninapokuwa na jambo zito nikimwambia Mwenyezi Mungu kwa njia hiyo, kwa kisomo hicho, Mwenyezi Mungu huwa anakubali.
Mashaallah.
Utaratibu huu tumeweka kwamba tunataka watu wawe 313. Kwa hiyo itakuwa inachukuliwa majina yao maalum. Ni kisomo ambacho kinafanyika. Kisomo hicho pia kitakuwa ni kwa muda wa siku 3. Ni witri 3 ama 7 ama 11, tutaangalia vile itavyokuwa. Na itakuwa ni kisomo cha kwanza. Tunaanza na qiyamu lail, tunasimama usiku. Kwa hiyo kama una jambo lako zito, nataka hii ni special kwa watu wenye mambo mazito. Una mtihani ambao ushasumbuka, ushaenda kila sehemu, ushafanya visomo, ushatumia dawa, ushafanya hivi. Ile mitihani mizito ndio tunataka tumwambie Mwenyezi Mungu katika hili. Kuna gharama. Na gharama ni kubwa. Watu watapewa utaratibu wake wa gharama yake. Kwa sababu pia kuiandaa hii dua ni gharama. Na nilichokwambia ni kitu ambacho mimi huwa sikifanyi mara kwa mara.
Kweli.
Nimefanya katika matukio matano ama yasiyopungua 4. La kwanza ni hilo La Omani.
la Omani.
Lakini la pili, kuna mtu aliniita mimi nikaenda Dubai na muhifadhi jina katika watu wakubwa fulani. Alikuwa na tatizo moja kubwa sana. Na akawa amefungiwa baadhi ya vitu. Basi nikampa utaratibu, kuna utaratibu anataka kufanyia, lakini utaratibu nataka hivi, ni utaratibu ambao kidogo una gharama kwa mtu mmoja, ndio maana tunataka kundi la watu.
Ndio.
Kwa sababu Sheikh Rajab, ujue hizi sihiri pia watu wanagharamika. Kukufanyia sihiri inagharamika. Kwa hiyo hizi gharama kwa mtu mmoja mmoja dua yake, mimi nisema nikae chini kwa utaratibu huo, nifunge shughuli zangu, nifanye hicho. Gharama yake kwa mtu mmoja ni ngumu. Lakini kama unaweza kuibeba peke yako sawa. Ndio maana tunataka watu 313 ili wasaidizane zile gharama ikitimia idadi. Na idadi pia ya 313 ina siri katika dua, sababu tunapata ni ile idadi ya watu wale wa Badri. Kama Mwenyezi Mungu alivyowanusuru katika ile siku ya Badri, ambao wenyewe walikuwa ni wachache na makafiri wakawa ni zaidi, basi Mwenyezi Mungu hawa watu 313 Mwenyezi Mungu wanusuru katika jambo lao lolote lile.
Allahu Akbar.
Huyu shekhe alikuwa na mtihani mzito. Nikamwambia utaratibu ule, akasema shekhe, hizi gharama, ni mtu tajiri, akasema gharama kubwa. Nikamwambia kama unataka jambo lako livyofanya. Yule bwana kweli akatimiza. Alipotimiza kweli ikafanyika dua, ikafanyika dua. Siku ya tatu baada ya yule bwana mambo yake yale yanafunguka, lakini akaja mtu ndugu yake, sahibu yake anafanya kazi, akamwambia bwana, mimi naomba msamaha. Nakuomba msamaha vipi? Mimi ndo niliokuharibia mambo yako.
Allahu Akbar.
Ulifanyaje? Mimi bwana sikufanya fitna, lakini mimi nilikufanyia sihiri, nilikufanyia uchawi.
Allahu Akbar.
Mwarabu. Na uchawi huo mimi nilisafiri, sikufanya hapa Dubai. Nilikwenda mpaka Iraq.
Allahu Akbar.
Na Iraq nilichokifanya mimi, tulifanya sisi kafara ya kufunga mambo yako, na kafara yenyewe mimi niligharimika kutoa ngamia 500.
Ha? Anasema mwenyewe.
Mwenyewe anazungumza, Allahu shahidu wa ashuhudia. Ndugu yake, sahibu yake walikuwa wanafanya kazi pamoja. Yule bwana akaingia hasadi ya ile kazi. Lakini kwanza tunapata vizuri kwamba wakaribu yako anaweza kuwa ni hatari kwako. Ukamwona huyu ndo mtu wangu tunashirikiana, lakini anaweza kuwa hatari kwa sababu hasad ni husda, ni kitu ambacho kinakuja katika nafsi. Kwa nini huyu yeye? Fahamu. Mtu anaweza akakusudu hapo. Sheikh, wamekusudiana ndugu kwa ndugu. Uktulu Yusufa au turahuhu arda. Ni ndugu hawa wa Nabii Allah Yusuf, baba mmoja. Sawa. Vipi mtu ambaye unashirikiana naye katika biashara? Kwa hiyo huyu bwana akafanya akagharamika ngamia 500. Ndio maana sometimes ukiambiwa gharamika kwa ajili ya jambo lako, sihiri yako nataka hivi, mtu anasema mbona gharama? Watu wengi wanashindwa kupona sharari kwa sababu hawagharamiki.
Hawana uwezo.
Kwa sababu unaweza kukuta huyo aliyokufanyia hicho yeye amegharamika.
Ili na wewe kipate kutoka hicho lazima ugharamike. Si unaelewa Sheikh Rajab?
Naam.
Kwa hiyo bwana yeye alikuwa ana ule uwezo, akalibeba hilo jambo, akafanya huo utaratibu, jambo lake likawa kwa dua hii. Lakini nilifanyia mtu mwingine, alikuwa binti mmoja, alikuwa aliletwa kwetu ana tatizo la mifupa. Yaani kama mfupa una bend hivi alafu kama vile unachomoka hivi, hapa nakuwa pana kidonda. Kazunguka kazunguka kila sehemu. Akafanywa dua, akaja nikamfanyia, nilimwonea huruma. Mamake ameteseka, nikamfanyia utaratibu huo. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mpaka leo yule binti ni mzima.
Alhamdulillah.
Na walikuwa washazunguka. Washazunguka kila sehemu. Lakini la mwisho palikuwa pana mfanyabiashara mmoja katika nchi moja, na hifadhi jina, na ni mfanyabiashara mkubwa katika hizi East Africa zetu hizi. Yule bwana alikuwa yeye ni mtu karibu na rais. Karibu na rais wa nchi fulani hivi, ambao mpaka sasa bado huyo ni rais. Na ni kabila lake. So unajua viongozi mara nyingi wanaweza kuwa wana mambo, wafanya biashara wakubwa mpaka pia wanawatumia biashara zao, wanawafanyia mambo. Lakini huyu bwana ghafla ikaingia jambo siku hiyo, anatoka anashuka katika nchi yake, alikuwa anatoka Misri, Cairo, anashuka katika ile nchi yake, kufika pale airport, yule bwana kawaida anapitia VIP lounge, anaambiwa usipite huku, pita kawaida. Kabla utaratibu, labda kuna viongozi wanakuja. Kufika kule kawaida, anakuta kuna askari wanamgoja, wanamfunga pingu.
Allah.
Yule mtu mkubwa anaongea na rais 24/7. Akapiga kwanza simu ya IGP wao, simu inaita tu. Piga simu kubwa gani? Wakubwa wote wanapiga simu asishike. Akampiga rais mwenye simu ashike. Yule bwana ndani. Kuna nini? Ndani amepewa kesi ya kwamba ana miaka 6 amekwepa kulipa ushuru. Yule bwana ni mlipa ushuru na hivi na hivi. Basi yule bwana huku na huku, mama yake yule bwana akanitafuta. Najuana nao miaka mingi. Shekhe njoo, nikakatiwa tiketi nikaenda kwenye hiyo nchi, akanipokea. Bwana fulani yuko gerezani. Hatujui nini hili jambo, lakini jambo sio la ukweli. Basi nikawaambia wana uwezo, wakabeba hizo gharama zao peke yao. Tukalifanya ile jambo. Kwanza alikuwa amezuiliwa kupata ile dhamana, alikuwa imetoka maamri huyo asitoke, akaenda ndani. Siku hiyo akapewa dhamana kwanza.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah. Kuna nini? Tukafanya dua, akasema shekhe, mimi rais ashiki simu zangu. Kaambia tufanye dua, mimi mpaka naogopa kufanya nini? Kumtafuta. Nikamwambia tumeshafanya hii dua mimi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu naamini. Sababu hajawahi Mwenyezi Mungu kumrudisha nyuma katika hili. Ama mimi naogopa hata kumpigia simu. Nikamwambia sikiliza, hata mlango huwezi, hata kama uko, yaani huwezi kufunguliwa, huwezi yani mpaka ugonge ndo ufunguliwe. Inaweza kuwa mlango huu sisi tushaufungua, lakini anatakiwa ugonge ndo mtu afanye nini?
Afungue.
Aufungue ama usukume. Nikashika simu yake mimi, Sheikh anaogopa, nikamwambia wewe unaogopa kuongea naye. Nikashika ile simu yangu, nikaandika mimi, how are you Mr. President? I want to see you. Habari yako rais, nataka nikuone. Kukaa kidogo ile simu ikajibiwa.
Mashallah.
So bwana wewe kuna mambo mengi naona unanifanyia si sawa, lakini sawa, kesho tukutane baada ya saa 2 usiku. Message hii. Ambia nenda. Kama shaka akanikuwa nikamwambia you go and see him. Nenda kamuone. Akaenda. Kufika pale anaona bwana, kumbe yule bwana kuna fitna kubwa ilikuwepo imewekwa.
Allah.
Fahamu? Kumbe huyu bwana kuna kiwanja alikuwa anakitaka kiko katikati ya mji. Kile kiwanja alivyokitaka yeye, yani mathalan kwa hapa kwetu kama tuseme kama pale posta pale pana kiwanja kikubwa.
Sawa? Kile kiwanja bwana akakitaka, kumbe kile ikaingia chuki, kwa nini kauzwa yeye? Akaenda kati ya maneno kwamba huyu bwana huyu, wale wapinzani huyu ndo anawafadhili, huyu anataka wewe uondoke.
Allahu Akbar.
Kwa kiongozi kumwambia maneno haya, mbona huyu mtu wangu, mbona tunaongea muda wote, kama ana jambo kwa nini asiniambie?
Asiniambie.
Mpaka afadhili watu wanitoe mimi, kuna jambo gani nimemfanyia? Alafu mimi mbona mimi sijamfanyia kitu?
Kibaya.
Hata wewe Sheikh Rajab unaweza ukareact. Yeah. Bwana sijui katengeneza vipi na ushahidi wa uongo ule bwana ndo akaambia rais hapana, hivi na hivi na hivi, akaambia basi, akamuita yule mtu kwa baraka ile dua tuliofanya, yule mtu akasema kweli rais, mimi tu ilikuwa ni chuki, niliona tu nani huyu bwana kapata, nilipata tu hivyo kibiashara, lakini hakusema. Na huyo aliyozungumza hivyo ni mdogo wake rais. Unafahamu? Ndio maana bwana alimwamini sababu huyu mdogo wangu. Unafahamu?
Ndio.
Kwa hiyo ikafanyika dua na kuonyesha umuhimu wa hii dua. Kwa inshallah jitahidi dua yako hii usikose, jina lako kwa wale ambao wako, wale ambao wako nje pia kuna utaratibu wa majina yao na especially kwa mtu mmoja. Kama una familia unataka ingie, kuna utaratibu wako utapewa, gharamika ujitibie. Lakini kwa uwezo wa Allah dua hii itawafungua wengi sana. Na tunataka wale watu ambao wana matatizo haswa, washasumbuka haswa, ili waone kwamba Mwenyezi Mungu yuko na Mwenyezi Mungu anasikia na Mwenyezi Mungu anaona na Mwenyezi Mungu anajibu.
Allahumma amin. Mazito. Mashallah. Mashallah.
Na ukimwambia Mwenyezi Mungu yuko tayari kutujibu.
Mashallah. Mashallah.
Yesu ndio ametuambia uduuni astajib lakum, niombeni nitakujibuni.
Naam.
Basi kuna njia ambazo Mungu akikujalia unamwambia Mungu na linakuwa hapo.
Mashallah, alhamdulillah.
Kisa cha mwisho cha hii dua, mimi mwenyewe nilikuwa nimekwenda Moroko. Wakati niko Moroko pale nilikuwa nimekwenda kwenye kazi ya mtu mmoja hivi. Tulipokuwa tunakaa ni mbali sana na airport. Kama kwa Dar es Salaam hapa tuseme labda kutokea
Tegeta huko.
Goba kabisa ama Bunju mpaka airport. Tumetoka tumechelewa tap mpaka pale. Kufika pale nakuta mimi yani watu ndo wanafanya boarding. Nafika airport pale, kumbe wakati natoka hotelini nilipokuwa nimefikia ile haraka haraka ya kutoka passport niliweka juu ya meza sitting room.
Allah.
Nilipoenda chumbani sijui kuchukua nini, nilivyotoka nikachukua begi langu nikanyoosha kwenye gari. Nafika pale ndo hakuna passport sina.
Allah.
Na mimi nilikuwa na dharura lazima ile siku yani nisafiri.
Usafiri.
Mwenyeji wangu ule alikuwa anaitwa Samir. Anambia Mr. Samir passport, Mr. Akamwambia Sheikh, tufanye tu kesho, tufanye tu tuakhirishe safari. Leo uweze. Nikamwambia nenda kachukue passport yangu. Mimi leo naondoka. Akaniambia Sheikh, haiwezekani. Watu wana bodi saa hizi. Bado dakika 30. Nikamwambia wewe nenda, fuata amri yangu. Mimi leo naondoka kwa uwezo wa Allah.
Mashallah.
Basi bwana alipoondoka nikafanya, nikasoma nilichokisoma katika ule utaratibu ule ambao nakwambia, huo utaratibu Sheikh ni siri yangu, siwezi kutamka.
Naam. Naam.
Basi nikaufanya. Yule bwana ameenda, amerudi amenikuta, lakini sasa watu walikuwa washabot kuingia kwenye ndege. Lakini ndege sasa mimi nimekaa huku nje sijui kinachoendelea. Kumbe ile ndege kila ikishika runway hivi kuruka hairuki.
Allahu Akbar.
Mara ya kwanza, mara ya pili, mpaka bwana kafika ndege kweli watu wote washaingia. Sasa mimi naingiaje kwenye ndege wakati watu wote washaingia?
Washafunga na milango.
Washafunga na milango. Basi ikawa vile mara tatu wale wakatangaza kwamba abiria wote wanatakiwa washuke. Ile ndege kuna mambo inachekiwa vizuri ama ibadilishwe ndege ingine.
Narekebisha.
Wale waliposhuka wote tena kuja kukaa katika huko katika waiting room, yani pale ndo they are ready to board. Na mimi pale pale
Ukajumuika nao.
nikajumuika.
Ikafungula tena tailor huku tena, wale tukajumuika pale, kwa na watu wengine kama watatu wanne kwa mbaki. Tukajumuika tumekaa pale, basi kama baada ya sasa hivi tumeingia pale tumeruka Ndege ile.
Ndege ile. Allahu Akbar.
Kwa hiyo Mwenyezi Mungu yupo na Mwenyezi Mungu anayo maajabu na Mwenyezi Mungu na iko hii Qur'ani.
Mashaallah.
Na hizi nyiradi zina siri kubwa sana. Hizi nyiradi shekhe, hizi zina siri kubwa.
Mashaallah.
Katika hiyo siri ya hicho nilichoambiwa mimi ni aya tu za Qur'ani na nyiradi tu kwa hesabu fulani. Pengine hata wewe unazisoma, pengine hata mwingine anasoma, lakini kwa hesabu gani? Na kila ikifika hesabu fulani unafanya nini? Hiyo ni siri Na kila Mwenyezi Mungu, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo.
Na kila mtu amepewa lake.
Na ni jambo ambalo huwa silitumii random, yani nikijisikia tu. Yani kama hivi watu maalum ambao najua nikiwafanyia kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kuna watu shekhe wana matatizo na faraja yao ni Mwenyezi Mungu.
Kweli.
Fahamu. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu akiwafariji, mimi Mwenyezi Mungu ananifungulia pakubwa.
Alhamdulillah.
Fahamu. Lakini si jambo tu la mimi mwenyewe Sheikh Rajab naweza kuwa na dhiki zangu tu zingine kama mwanadamu na lakini situmii utaratibu. Sababu naheshimu, naona ni kitu ambacho special Mwenyezi Mungu ambacho amenipa. Na kweli akija kuniangusha basi si kitu cha kutumia yani
kila wakati. Na wewe mwenyewe katika kuomba ulisema nataka nisaidie katika mambo mazito.
Katika mazito. Katika mazito.
Mashallah.
Katika mambo mazito. Moja nikupe la mwisho hilo.
Naam.
Ni kisa ambacho kilinikuta mimi. Hicho kisa kimenikuta nikiwa South Africa. Mimi nilikwenda South Africa kama 2018 hivi. Basi pale South Africa nimekaa, nimefikia sehemu moja inaitwa Sandton, baadaye nikapata nyumba ya kupanga nzima. Kumbe mimi sijui utaratibu kwamba kule zile nyumba za kukaa peke yake hivi ni hatari zaidi. Pakawa pana kijana mmoja ambaye nilikuwa niko na mtoto wa marehemu Sheikh Adam anaitwa Abubakar.
Namjua.
Nilikuwa naye naishi naye. Basi niko na Abubakar pale, kuna kijana mmoja tukakutana naye sehemu moja anaitwa Mayfair. Na muhifadhi jina, kijana mmoja wa Kisomali lakini ni mtu wa hapa Tandika. Temeke. Kwa akakutana na Abubakari wanajuana, kijana wetu tunafahamiana na nini na nini, Tanzania mwenzetu. Basi yule kijana akawa anatuendesha, anatupeleka pale, tunamlipa, alikuwa na gari yake. Kumbe maisha ya kule na maisha yetu tofauti, kwamba kule watu wanavyoishi watu wasijue kwako. Sisi hapa shaka unamleta mtu hapa kwake anakuja hivi. Kule kumbe ile haitakiwi. Basi yule kijana anakuja pale, anakuja pale, anakuja pale, sisi tushachukua nyumba peke yetu. Siku hiyo shekhe yule Abubakar ametoka tena, yule kijana alimpigia simu akamwambia njoo Mayfair, sijui kuna mizigo ya shekhe kumchukulia. Abubakar katoka pale akachukua metro ile, kaniacha niko mwenyewe nyumbani. Nasikia honi napiga pipi, najua hapa hakuna anayekuja isipokuwa ni huyo kijana. Nikaangalia hivi ni gari yake, nikafungua remote ile. Sasa ameingia hivi, naona anashuka kama na watu 8. Nikatoka hivi nikakutana, yani mimi natoka hivi najua nafunga mlango tunakutana sitting room, na mimi nimetoka chumbani nikasoma ile dua, wale watu wako na bunduki. Anaambia mtu mwenyewe mwenye hela ndo huyu hapa. Basi mimi nikasema, nikasoma hicho nilichokisoma kwa uchache sana, nikamwambia alafu nikamalizia nikamwambia Mwenyezi Mungu, la yusibana illa ma kataba Allahu lana wa huwa maulana. Hawa watu kuja na bunduki na kule kuwa ni kitu cha kawaida sana. Basi wale watu wamesimama pale, wengine wamefunika uso siwaoni. Ila yule kijana akaja hivi hivi, anaambia ndo huyu mtu mwenyewe ndo mwenye pesa. Mmoja akasimama, nikasikia mmoja akatwambia, akamwambia, akamwita jina lake akasema, you told us he's a white guy. Wewe umetuambia ni mzungu. Mwingine tena akamwambia, kweli wewe umetuambia mbongo, mambo gani haya? Mbona wewe umetuambia mzungu, mbona huyu mbongo? Maana baadaye akauliza mimi kama mimi siogopi kwa chochote kile. Na Mwenyezi Mungu alioniandikia kinikute ndicho kitachonikuta. Basi wewe mbona mbongo huyu? Basi ukabishana bishana bishana pale. Yule bwana tu akachukua TV wakatoka.
Nilikuwa na pesa ndani nyingi tu, lakini pia si pesa ile madhara, wala tukule shaka wakupiga risasi. Mungu akanusuru katika hilo.
Mashallah, alhamdulillah.
Kwa hiyo ni dua ambayo usikose kama kweli una matatizo ya muda mrefu.
Inshallah tumemsikia Sheikh Sharifu Mikdadi Robert Matongo. Mbele yetu kuna dua kubwa insha Allah ambayo ataielekeza utaratibu wake. Ameeleza kiufupi kwamba tutatakiwa kuorodheshwa majina takriban 313, na hiyo ni idadi ya ashabu Ahlul Badri ambao walipata ushindi mkubwa. Lakini pia kutakuwa na namna ya kuweza kufanya maandalizi ambayo kwa mujibu wa dua hiyo utapewa mwelekeo baada ya kupiga simu, taratibu utakuwaje ikiwa ni wewe mwenyewe au ni familia yako na kadhalika. Huyu ni Sheikh Sharifu Mikdadi Robert Matongo. Kadiri unavyofuatilia kumsikiliza unakuwa na hamu zaidi ya kutaka hata masaa matatu manne umsikilize, na ndio maana kipindi kinaitwa Almanafi, ni kupata manfaa juu ya historia yake, alivyozaliwa, mambo yake, dua zake, dawa yake na zile vipaji ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemkirimu katika maisha yake. Baada ya kuyasikiliza haya yote mazuri, basi inshallah ni muda sasa wa kwenda ukingoni mwa kipindi chetu kwa ajili ya kufunga, na kama ilivyokuwa ada, usisahau kwamba kwa mahitaji yoyote ya Sheikh Sharifu, namba za simu zinapita hapo chini. Kwa maelekezo yoyote ya kuhitajia kujua namna ya dua itakavyokuwa, ushiriki wako, piga simu, eleza haja yako na utapata miongozo iliyokuwa mizuri. Sheikh Sharifu, kama ilivyokuwa ada, kabla ya kufunga kipindi huwa tunapata dua. Naomba sasa utuongoze kwa dua.
Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rabbana anta rabbis samawati wal ardi wa man fihinna.
Amin.
Wa lakal hamdu allahumma anta khadimus samawati wal ardi wa man fihinna.
Amin.
Anta al haqq wa qawluka haqq wa nabiyyuka haqq. Muhammad sallallahu alaihi wasallam haqq. Allahumma bika aslamna wa bika amanna wa ilayka khasamna wa ilayka tawakkalna.
Amin.
Ya muyassir kulli asir wa ya jabila kulli kasir wa ya mu'tiya kulli fakir wa ya muqawwiya kulli dha'if wa ya nasira kulli madhlum wa ya ma'mana kulli khaif. Yassir alaina kulla yasir waqdi hawaijana wa asli shu'unana. Allahumma rabbana innana nas'aluka bi asma'ika al-husna wa sifatika al-ula an tu'idani min kulli sharri wa an tu'idani min kulli sharri shaytanin marid wa min kulli sharri jabbarin anid. Allahumma rabbana innana nad'uka kama amartana wa tajibna ya rabbana kama wa'adtana innaka la tukhlifu al-mi'ad. Amin ya Allah bihim ya rabbana sarak tufarrij karbana anta ilahi hasbuna ajil birafi ma nazal innaka latifu lam tazal man ghayruka azza wa jal wa ibratan linadhirin. Allahumma kfina sharra al-ghida wa hadhuhum wa badida wajalhum lana fida wa ibratan linadhirin wa ibratan linadhirin. Allahumma kullu sihri makirin wa kullu ainu makirin wa kullu hasadi makirin wa kullu sharri makirin. Allahumma kullu sihri makirin wa kullu ainu makirin wa kullu hasadi makirin wa kullu ainu makirin. Allahumma kullu sihri makirin wa kullu ainu makirin wa kullu hasadi makirin bikaf ha ya ain sad ha mim sin ain kaf la yusadduna anha wa la yudhafun. Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sallam bi fadli. Subhana
rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah. Baada ya dua hiyo ndio ukamilifu wa kipindi chetu Almanafi. Mwisho wa kipindi chetu ndio mwanzo wa kipindi kingine. Ikiwa bado hujasubscribe channel yetu, fanya hivyo kwa ajili ya kupata manufaa mengi ambayo yanakujia. Lakini pia usiache kushare, kulike na kucomment, kwani man dalla ala khairin kafailihi, yule mwenye kusaidia jambo la khairi ni kama aliyefanya. Unaposhare ujumbe huu na wengine wakajua haya, basi nawe pia utapata ujira mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu yenu katika imani Sheikh Rajab bin Salim Juma, msimamizi wa kipindi hiki. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.